Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna 11 tamu na za tofauti kabisa za kumwomba msichana yeyote awe girlfriend wako au awe mpenzi wako. Kumbuka, usipoweza kujua namna ya kumwomba msichana yeyote au yule ambaye umempenda ili akukubali kuwa girlfriend wako, basi wewe utaishia tu kuwa ni single boy na utateseka sana, kwa sababu utajikuta haufurahii mapenzi na hautoishi maisha ya furaha hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe namna 11 tamu na za tofauti kabisa za zile zilizozoeleka ambazo zitakufanya umwombe msichana au girlfriend wako na asikatae kabisa. Kitu cha kwanza kabisa, mwambie pale mwanzoni mkimaliza tu. I mean, mwambie pale tu mwishoni pale mkimaliza mazungumzo ya kudate. Inawezekana mlikuwa mna date, mkala, mkahug, mkakiss, mkafanya kila kitu as a friends. Sasa ni time ya kumwambia kwamba yes, umemuelewa, umemkubali na ili umwombe. Sasa usipoweza ukianza tu pale mwanzoni itakuwa ni ngumu sana. Hakikisha ameshamaliza kila kitu alafu mwambie. Lakini jambo la pili, mwandikie shairi au barua ya kimapenzi juu ya kile kitu unachohitaji kumuomba. Usiogope, tumia ile old fashioned way ya school, ya shuleni kule. Mwandikie, na hii ita make sense na itakufanya aweze kukubali kuwa girlfriend wako. Lakini jambo la tatu ni mwambie wimbo mzuri na umdedicate. Kama hujui kuimba, basi mtumie wimbo kwenye simu kwamba hear this song ambayo inamhitaji awe girlfriend au akupe nafasi kwenye moyo wake. Lakini jambo la nne ambalo nakushauri lifanye ni umsurprise kwa chakula kitamu. Wewe ni mwanaume, lakini inawezekana alikuwa hajui kama unajua kupika, basi mwandalie chakula kitamu na kizuri. Kama ulikuwa hujui, basi nunua chakula kizuri ambacho ni cha tofauti, lakini ukipika itakuwa ni nzuri kuliko kawaida. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa umwambie kwamba nimwandalie tukio dogo la kimahaba, labda andaa ndani ya nyumba, andaa maua, andaa meza iliyopambwa vizuri, iliyochorwa cards za mapenzi, mwandalie postcard mapenzi. Hii msurprise, mlete pale, anashangaa, oh my God, what is this? Na kama ikitokea hapo, kama una uwezo, pete isikose pale. Hii itatengeneza mazingira ya kitofauti ya kumfanya akubali kuwa ni girlfriend wako. Sasa lakini tukio la sita, mwandalie zawadi na mwekee kadi nzuri ya mahaba. Inawezekana umeandaa zawadi ya nguo ya ndani au nguo yoyote au saa au chochote, lakini pia andika, weka ile kadi ya kutaka kuzidi kuwa mapenzi au kumbadilisha kutoka kuwa rafiki na kuwa mpenzi wako. Lakini pia namba 7, lazima ubadilishe jina lako kwenye simu yake. Inawezekana alikuwa amekusave ni Juma, Hamisi, Shabani au Arnold. Sasa tengeneza mazingira, chukua simu yake, kwenye simu yake andika boyfriend. Boyfriend. Hii itampa kumbe ina maana ameshaenda at the next mile. Kuna kitu anahitaji, kumbe anataka awe boyfriend. Sasa hii itamsurprise na atapenda sana. Lakini pia namba 8 cha kufanya, mtumie SMS tamu za kimapenzi. Mfanye official, ifanye hii official. Unaweza ufanyeje kwamba yani je, mtumie kwamba nafurahi kwanza kwa hichi kipindi chote ambacho tumeweza kujuana. Je, unaweza kuniruhusu niwe boyfriend wako? Unamtumia message official na hii itapendeza sana. Lakini pia namba 9 ni kusubiri hadi muda sahihi kwako. Usilazimishe muda mwingine, inawezekana moyo haujawa tayari, masikio yako hayajawa tayari, viungo vyako havijawa tayari kumfanya girlfriend wako. Sasa usiforce, subiri muda sahihi na ndo uweze kumwambia. Lakini namba 10, muombe awe mpenzi wako moja kwa moja. Kama una confidence ya kumface, mwambie, oh my dear, you know, I love you, I feel in deep love with you, so can you be my girlfriend? Kwa hiyo kuna mbinu, tengeneza mazingira fulani ili ukimwambia hilo neno li make sense na haweze kukubali, asichomoe. Lakini namna ya 11 tamu na ya tofauti, usiogope kuwa wewe, usipanic. Hata kama una udhaifu, chukulia ule udhaifu sio kitu mbele yake. Tumia ule sehemu ambayo ni nzuri kwako. Je, una ubora gani? Tumia huo huo utumie, na atakukubalia ukimwambia uwe boyfriend wake. Na hizi ndo namna 11 tamu na za tofauti kabisa ambazo ukimwambia msichana yeyote umfanye girlfriend hatokataa na atazama Kirahisi sana. Asante, naitwa Johannes. Kama huja subscribe basi nakuomba subscribe, like, share na comment ili uwe kwanza kupata kila notification ya kila kinachoendelea kila siku kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia.